Wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da
Hapa sasa sina muda wa kukaa tena hapa. Tusije tukaombeshana mambo ya kodi hapa.
ndani tu. Baridi, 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 penzi la usaliti, baridi, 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 natamani nirudi, ila basi ndo basi.
Odi hapo. Hebu sogeni kidogo, sogeni kidogo.
Baridi, baridi, nahisi niko jangwani, nahisi niko porini, hakuna msaada wowote, moyo umejaa matope, naumia, hakuna msaada wowote, moyo umejawa matope, naumia, baridi, baridi.
Halo Afande Pila. Njoo kwa fundi Hamza hapo, kuna tatizo limetokea hapa.
Tatizo gani tena mzee?
Kuna binti amekuta amejinyonga.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Haya sasa.
Nahisi niko jangwani, nahisi niko porini, hakuna msaada wowote, moyo umejaa matope, naumia.
Mjumbe, mi nilijua kinu. Lakini pia huyu dada mi namfahamu. Ana mwanaume wake mmoja hivi ni yuko kwenye mambo ya vilimo Iringa huko. Sasa mwisho wa siku amekuja kugundua kwamba yule bwana ana mke, ana watoto. Kiufupi ana familia yake huko Iringa. Naona ndo sababu kubwa iliyomsababisha ajinyonge.
Nachukua maamuzi hayo kweli?
Mjumbe, mapenzi yanauma. Kwa umri huo uliofikia kweli mheshimiwa sijue. Yaani kwanza kinachomuumiza zaidi nadhani mpaka kama kufikia hatua hii. Amekopa mkopo mbichi ndo kwanza unapumua. Kampa yule bwana hela akafanya biashara. Mwisho wa siku kila akimpigia simu hapatikani na ajui hata namna ya kumpata. Ndio maana naona kama kujinyonga.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh.
Wewe ni kwepe hivyo hivyo, lakini ipo siku utajua umuhimu wangu. Mtu mzima unashindwa kujitambua. Wewe utaishi maisha kudandadanda mpaka muda gani? Acha kujidhalilisha, umri ushaenda huo.
Unajua mimi na wewe tunashindana nini? Una mdomo sana. Jambo dogo kwako linakuwa kubwa. Inatakiwa ubadilike. Sisi wanaume tupendage kelele. Inatakiwa tukae, tutulie, tufikirie vitu vingine tofauti.
Kwa hiyo posa yule ana kelele na unakaa unafikiria vitu vingine vya tofauti eh? Acha ujinga huo. Na mbona mpaka leo sijaona kubadilika katika maisha yako? Kila siku nakuona huko vile vile, tena bora hata ulivyokuwa kwangu.
Sawa basi, naomba niache na maisha yangu, nijue nini cha kufanya.
Hilo kubwa zima linashindwa kujielewa. Nyie ndo mnafanyaga madereva wa malori waonekane hawana akili. Lione kwanza kubwa zima chekechea pie.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki
Hujaona vizuri? Yule pale yule. Alafu jana tu alikuwa mtaani kwetu juu.
We bwana, hebu tuondoke basi, fundi Hamza hayupo. Ah.
We bwana. Ah. Dalali. We dalali. Oya. We. Asa ndo nini hivyo mshikaji wangu haraka haraka? Inatakiwa sisi tukomae pale tujue hili jambo linafikia wapi.
Mapulupulu. Pale mimi nimeshaona kabisa mwisho wake utakuwa mbaya tu. Sawa. Wewe unaona kabisa mtu anatuangalia, unaweza kufikiri nini bwana?
Unajua kilichotupeleka pale ni fundi Hamza, na fundi Hamza hayupo. Sasa hayo mambo mengine wewe achana nayo. Wewe huwezi jua mimi kichwani nina mambo gani, ndio maana mimi pale nimetoka haraka haraka.
Alafu ujue pale amedanja mtu sio ng'ombe. Huyo ng'ombe inafikia hatua anakuwa na thamani yake. Mbona penda vitu kufanya wepesi wepesi rafiki yangu vipi?
Sasa nisikilize bwana Huruma, bwana Upole. Wewe rudi pale pale, kitakachojiri wewe utaniambia. Kama kuzika saa 7, saa 8, saa 9, hata kama saa 10 usiku, wewe mimi nipigie simu. Wewe niambie mimi nitakuja kuzika, namba zangu za simu si unazo? Alafu nisikilize. Unajua sio kila kitu paka nikwambie wewe. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya pale mtaniona waovyo, mimi kichwa changu nakijua. Ah, jamani mbona mimi nimeamua kuondoka lakini mnanifuatafuata? Ah.
Wewe dalali. Dalali. Taarifa tazipata. Dalali.
Mimi sitaki usinitaite bwana. Kama unakuja si unakuja, kwani paka unanitaita mwenzako? Mimi usiniambie subiri, tusiingiliane kwenye maisha bwana.
Msubiri.
Ah.
Ah, oi vipi babu?
Nitafuga mbwa wa meno makali, Ozalima, Ozalima,
Hozalima. Hozalima.
tabandika kibango hapa hatari.
Sana tu.
Ozalima, Zalima, otajiri komando, dondondo anodina rambo, kombombo kuchunge Ozalima, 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 Zalima, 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 Zalima,
Ah, mdodondo. Aha. Zalima. Tulia sasa ni.
Zalima,
Maana mpaka unanishawishi.
Zalima.
Hatari. Sasa nisikilize nikwambie.
Yeah.
Ushauri wangu tu. Unajua wewe unapiga gita kama Santana.
Yeah.
Yaani unajua vizuri tu, ila kuna kitu kidogo ndo kimekosekana. Ushauri wangu, fuga rasta. Ukishafuga ile rasta, ila hakikisha ziwe simati, ziwe safi nzuri. So nafuga rasta kama za ule taila wangu mkuta, rasta hazina matunzo, hazieleweki, mi rasta michafu. Usiwe vile. Wewe unafuga unywele wako unakuwa vizuri. Ukishakuwa smart, unaenda kushinda bichi. Kule bichi ukienda utakutana na mademu wa Kihispaniola, Wagiriki sijui, wa Filipino, kina nani sijui, wazungu wazungu wale unakutana nao. Ukishakutana nao wale, ila hala hala, chonde chonde, usisubutu kuvamia meli ya mabaharia. Utatuletea stori tofauti ndugu yangu. Na sizo tofauti tushazichoka kuzisikia, maana kila siku zinaendelea.
Sahi.
Sasa baada ya hapo, mtafute mganga wako mzuri akunyoshee, akupe dawa zile kweli kweli konki, sio anakuchumia mipera sijui mibaazi kidogo, hata mbaazi unaweza kuwa dawa, mipapai anakuchumia, unaenda kuoga, utarudi Temeke hii. Na kila siku utakoboa baba kijiweni, unawapigia gita wenzako, imeisha, wenzio wanatoboa.
Sema Posa, unaongea sana. Yaani mpaka sijui nishike lipi katika hayo ambayo umeyazungumza. Ila kuhusu swala la kufuga rasta, kwangu itakuwa ni ngumu sana kwa upande wangu.
Aya. Kalagabao utakosa mademu wa kizungu. Ufukwe unaendana na rasta, ufukwe na unywele, unatandika zako nyuzi, huku nywele inapepea namna hii. Mtoto wa kizungu kakaa pembeni pale anakuangalia tu, unang'aa na usi wako kwa wa kung'ang'aa huo kaa jongo.
Da, sema unachoongea kina ukweli, nitakifanyia kazi.
Awe.
Nitalifanyia kazi hilo Posa.
Ah, so utalifanyia kazi, mambo ndo kama hayo. Yaani mwaka tu ukifanya nilivyokuambia, ah, mimi nakuona mbali. Yaani uko mbali sana ndugu yangu. Nitwishe ndoo yangu mimi niondoke. Nishakusikiliza vya kutosha mpaka nishashiba.
Ah, unataka kusepa? Poa poa. Kwa dakika moja hapa. Kwa unaenda hivyo hivi?
Kwa hiyo. Ah, naenda nyumbani, mimi niende wapi na ndoo hii?
Basi poa, asalimie huko bwana.
Haya.
Kwetu Temeke, oh, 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 majanga yaishi kila siku, matatizo kwetu Temeke, kwetu Temeke wapo, kwetu Temeke, kwetu Temeke, Wapo ukimwona mwana amepata kazi, wajirani amekosa, anza visirani, mara kununie, unamsalimia asitikie, yani visirani, ugomvi na jirani, kuombana tu vitu vidogo vidogo, kwetu Temeke.
Sheni.
Penzi langu huwa lina penzi langu linachungulika, penzi langu liko jangwani, penzi langu lipo polini, baridi kali nahisi hatari, moyo hauko tayari, naumia,
Sasa dada mbona ameondoka na madeni yote haya? Na mbona hakuniambia? Jiko limechukuliwa.
naumia na kutetemeka.
Sasa nitapikia wapi?
Namala, Namala. Ha? Nimesikia kuna mtu kajinyonga kule juu. Fanya haraka twende.
Wewe unaweka nazo taarifa?
Fanya haraka twende, funga twende.
Hebu subiri, subiri nishie mlango.
Fanya haraka, fanya haraka. Twende.
Unajua mimi mwenzako nimetoka pale haraka haraka. Mimi nikionaga maiti nina tatizo moja na ugonjwa mmoja unaitwa uvivio. Huo nikiupata tu ugonjwa kwisha habari.
Ona kama naupata pata ugonjwa.
Yaani hata kama usipoupatapata huo ugonjwa upo. Mimi aliniambiaga babu yangu.
Wewe dalali, eh? Mimi mwenyewe nishachoka hapa. Naona tunazunguka tu kutwa nzima sijaelewa. Ngoja mimi nenzangu kwa bigi, ukimwona kinu utanicheke basi.
Hilo swala la kumtafuta Kinu lilikuwa la kwako wewe. Kwa sababu wewe ndio umenishirikisha kwenye hii issue. Alafu usije ukaleta utoto wako ukaenda kumtafuta yule rafiki yako mkayaongea mkayamaliza, mimi nikakosa ili dili. Nishaona kabisa kama kuna unafiki unataka kuuleta. Sasa nisikilize, cha msingi hapa tulikamilishe hii kwanza, alafu wewe ukishamaliza, tukishamalizana, mtafute yule rafiki yako wakati wako, mtajua wenyewe mna finish vipi.
Afu wewe sikiliza, mimi na akili zangu timamu siwezi kufanya utoto wa namna hiyo. Wewe vipi babu?
Ha? Wa mapulupulu? Mapulupulu? Alafu mwangalia anavyotembea kama anabusha. Alafu sikuta wewe ndio ugonjwa wenyewe wa uvuvio ambao mimi ninausema. Ukakuta nimeikimbia ile issue kule, kumbe hata nikitembea na wewe mimi nikapata huo ugonjwa. Alafu huyu sijui nonsense huyu. Sema fuma lilai. Mimi nitajua ninaishi vipi. Yaani hapa mjini mimi nishalianza dili, nishazurura, nishatoka jasho, alafu niache dili langu hivi hivi. Wewe nitampiga mtu ngumi ya shingo. Piga kweli.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Mambo vipi?
Mambo yangu nikikupa utayaweza wewe? Wewe sema shida yako.
Ndio yale yale, kuna mengine. Mbona kama umekunja?
Yale yale yapi? Wewe tamka kilichokuleta nikisikie.
Sema nini? Maisha kweli mimi nimezunguruka kote. Mtu wa mwisho ngamwa jambo langu ni mwana ni wewe Posa. Mimi nimekwama na shida 30,000 nikachukua mzigo wangu wa ganja.
Hivi Bigi, toka lini mimi nikawa na ukaribu na wewe? Kwa ukaribu upi tulokuwa nao sisi kati yetu mpaka nikaja kukuazima wewe hela yangu kavukavu? Swala hilo kwa upande wangu mimi halipo. Unataka nikuazime baadaye kwenye kulipa sasa tunaanza kutafutana mitaani tena na mawe mkononi.
Sasa kwa dunia sasa hivi kuna hela gani natoka bure bure? Mimi na simu yangu hii hapa. Lazima 30,000 nikafanya mambo yangu muda mali.
Mchina. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi 30,000 ya kukupa wewe sina. Mimi nina 25,000 tu. Nakupa 25, wewe utanirudishia mimi 30,000. Hapo riba yangu itakuwa 5,000. Sawa?
Da, poa, haina noma, ameshakwama.
So ina noma na ikipitisha tu siku tatu 5,000 inazaa.
Wako huo. Si haina kipengele lakini.
Yaani kipengele chochote iko, nyinyi wa Instagram, Facebook. Yeye ina noma, weka laini mambo yako bai order.
Sawa, imeisha, ila hela yangu irudi kwa wakati.
Hapo.
Kujitia ubabe afu hela unakuja kuazima kwa adui yako. Yaani huyu kajichanganya hii. Haya.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Yaani mapulupulu ananiacha mimi alafu anatembea kama anabusha. Wewe nani fundi Hamza? Ah. Wewe bwana wewe. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona mimi nimekutafuta sana? Alafu cha ajabu yani hata kwenye simu pia upatikani.
Kuna issue bwana nilikuwa naifuatilia. Sasa kwa bahati nzuri imetiki. Kwa hapa naenda nyumbani kwenda kuchukua vifaa.
Ah. Sasa nisikilize. Mimi hapa nina mawili ya kukupa taarifa. Ila hili la kwanza hili ndo lina umuhimu kuliko hayo mengine yote.
Mbona kama unanitisha?
Ah, mimi sikutishi bwana. Ila la kwanza mimi nina shida na Kinu kwa sababu na mzigo wake hapa nataka nimpe.
Kuhusiana na Kinu bwana, mimi sijaona naye muda mrefu sana. Na hata hivyo nikimpigia simu zake anakuwa hapatikani. Ila mimi cha kukusaidia tu jaribu kwenda nyumbani kwake, uenda ukamkuta huko.
Nyumbani kwake wapi? Eh? Wakati pale wameshabomoa sasa hivi limebaki gofu tu. Yaani ukiwa unaingia pale kichochoroni, ukilisogelea tu unakuta kitu kimekaa. Unaweza kusema kama kipwinto.
Basi tena mimi sina kingine cha kukusaidia. Au kama vipi wewe vumilia mpaka atakapopatikana kwenye simu.
Da. Poa. Ila hili jambo la pili hili, kuna binti kakutwa kajinyonga pale chumba cha pili. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi utazipata ukifika huko huko. Ila mimi kilichonisibu naona kila nikitaka kukaa kimya nisikuambie, ilikoo ili kama linanitekenya tekenya nasikia linafanya kwa. Yaani kama kuku. Sasa sijui kuku huyu ni jogoo anayefanya hivi au tetea. Na kama tetea, nipo karibu kuvunjwa.
Wewe dalali.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo.
Oh, asema nini? Wewe ndio na dili zako hivyo kimya kimya, au sio bwana? Kila kinachokutokea msinishikishe kwa lolote. Naona sasa hivi ushajifuata top in da, au vipi?
Digi, sio kindezi, sio kipanganga. Mishe zote ninazozipata mimi ndogo ndogo tu, sijatusua. Unafikiri mimi nikipata dili kubwa za maana nitashindwa kukustua wewe?
Usiniambie hivyo wewe babu, kwa sababu sasa hivi ushajifanya wewe ndio wewe matobotobo yangu yote unaingia, au sio bwana? Sheli na ile mwamba au vipi? Iko kidogo ndo tunagawana. Kidogo chote kubwa cha barabu mboi vipi?
Haina noma mwanangu, nitafanya hivyo kwa heshima.
Sema nini tuache yote au vipi? Hapa nyewe hapa angalia rasa kwa makini na kupa kodi hizo au vipi? Inabidi kanichukue mzigo wangu kwa Jaki. Jali mwacha hela nusu au vipi? Hela nyingine hii hapa nakukabidhi au vipi? Sema kuwa makini asikupe kazi mbovu. Sawa? Maisha hii hela bwana.
Ila angalizo mshikaji wangu. Nikikuletea mzigo usiusambaze leo, maana hapa mtaani kuna tukio limetokea la mtu kujinyonga. Kwa hiyo nina wasiwasi fika maskari watafanya patrol zao. Kwa hiyo buy order mwanangu, fungamana.
Hilo inaeleweka. Mimi najua sada yetu nani yule pale yule. Sema poa, maisha ya mapenzi achana nayo hayo. Kachoe kazi muda mali.
Haina noma.
Poa.
Kwa tunafanyaje baby? Maana muda unazidi kwenda.
Nimepumzika vya kutosha, ila kuhusu pesa itabidi kupatie pesa ya miezi mitatu ya kodi.
Sawa. Na vipi kuhusu simu nilokuambia nimepoteza?
Kuhusu simu wewe tena, nipe siku mbili tatu nitakutafutia, ila kwa sasa inabidi nipate kiswaswadu cha kuwasiliana mimi na wewe. Sawa?
Sawa baby, haina shida.
Ah, wewe na mara. Haya. Mnaenda wapi? Mbona mnakimbizana kama hivyo?
Huyu kaniambia kuna mtu kajinyonga kule kwa fundi Hamza, ndio tunaenda kuangalia.
Huko sasa hivi hakuna chochote mtakachokikuta kwa sababu watu wote wameshatawanyika na mwili umeshachukuliwa na makopro, wazee wa saluti.
Basi tuondoke turudi nyumbani. Sema dada na mazungumzo na wewe. Mimi nina shida. Afu shida mna ya kunisaidia isipokuwa niwe msaada wangu mkubwa kwa sasa.
Sasa wewe si ungenipigia simu? Eh?
Wewe unajua kabisa kwamba yani mimi nimeumbwa, nimeletwa duniani kwa ajili yako. What's wrong my love? Call me anytime. You know?
Simu yangu haina salio. Na shida yangu kubwa sina hela ya kula, na dadangu kaniachia madeni kibao. Na hivi tunavyoongea na wewe, kuna mama akaja akachukua jiko la gesi. Sielewi hata napikia nini.
Hapa mimi nishaingia mkuyu. Mbona kama naona kama kuna michezo ya hela mbele nataka kuendelea. Sasa hilo mimi halinisumbui. Sawa eh? Mimi ninachoomba unipe muda mpaka jioni, itakuwa katika kati ya hayo swala moja nitalikamilisha, kwa sababu hapa kidogo kuna hela ninaisubiria, nikishaitia mkononi tu hayo matatizo yako madogo madogo mimi nitayasolve.
Asante sana mpenzi wangu. Nilijua tu nikiwa na wewe shida ndogo ndogo nitakuwa sina.
Lisikutie mawazo hilo swala. I am professional dalali. So be cool, be happy my love. So go back to the home and to jioni jioni I'm call you.
Haya mpenzi wangu, baadaye.
Okay, I love you.
I love you too.
Okay.
Kia tuondoke.
Hapo jioni jioni Kiingereza ilinisumbua kidogo. Jioni, afternoon nilisahau. Yaani unajua ukiwa na watoto wadogo kama hao, wewe wape maneno mazuri tu hata kama hauna hela. Sasa mambo haya na kizibo wapi na wapi? Si ndio mwisho wa siku angeza tena kupigana makofi, mara sio wapelekane huku waburuzane, lakini mtu mzima aka mimi ninachukua naweka wa barabarani.
Baridi, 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 penzi la usaliti, baridi, baridi,
Kwa hiyo
Tawasiliana basi.
baridi, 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 natamani ungerudi.
Shem. Mimi natoka.
Haya, poa, baadaye.
Bye.
Bye.
Shoga yangu. Je, nipigia simu. Je, ningeingia huku ingeleta picha gani?
Mimi mwenyewe nilijua atawahi kuondoka. Si unajua kumpanga mtu mpaka apangike na atoe hela yake. Sio kitu cha kawaida.
Toka jana nilipokuachia chumba changu mpaka leo hii. Kama hajapangika, apangiki tena.
Asipangike, amepangika vizuri tu na amenipa hela ya kodi ya miezi mitatu.
Hapo sawa. Niungie leo mimi niishi maana niko vibaya.
Sawa.
Kuacha kote kule 10,000 tu.
Wewe tena. Nikakuzidishia.
Hapo sawa shoga yangu.
Ulinizalau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako. Oh, ukasahau wazuri wapo wengi sana wa saizi yako. Oh,
Haya mzigo wako hapa.
Mbona kifuko chenyewe kidogo dogo?
Angalia.
Jamani, mbona unaniletea nguo mbili wakati mimi nilikuagiza dazeni nzima? Alafu angalia mirangi yenyewe ulionichukulia ndo kama zile zile zilizokuwepo ndani. Mwisho wa siku ionekane hata nguo sibadilishi jamani, kweli hivyo?
Kwa hiyo wewe kuna watu wanaenda kuonyesha nguo za ndani.
Mkuta naye bwacha kunifikiria mimi tofauti au kumaanisha mambo yako unayojua wewe. Maana yangu mimi nikizianika hizi nguo hapa juu ya kamba, watu wakipita mwisho wa siku wataona kila siku nguo zile zile. Wakae tena waanze kunijadili mara posa abadili nguo, mwisho wa siku nguo yenyewe chupi yenyewe hiyo hiyo moja iwe na nongo. Ah, vibaya hivyo.
Basi bwana, mimi nitaenda kuchukua nyingine. Naona tambo jipi hapa.
Ai, cheze ya mie we. Ai. Ya nini niweweseke, sina degedege mie. Nitolee hiki kibati cha huko niweke laini yangu. Ila sasa unifungulie mitandao yote na mimi nionekane mjini huko kwa walimwengu wa maana. Nifungulie sijui Instagram, TikTok na nini ile inaita Facebook. Zote nifungulie.
Mbona simu yenyewe mkopo?
Ya mkopo wapi mkuu, utasema wewe mwenyewe hujui hiyo simu itakuwa ina password.
Si unamjua Bigi mwenyewe mwizi mwizi yule. Maana yule. Hi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da